Shule ya kijiji ya kijiji, shule ya kijiji.
Mume wangu, shida nini?
Shule ya kijiji.
Shule ya kijiji?
Hello. Wamenichokoza be.
Shule ya kijiji wamemchokoza Bea. Ndio nini sasa? Hivi unajua unanichanganya, sikuelewi. Kamevunda mume wangu.
Mke wangu, mume wangu, eh?
Yaani tumekaa huko umefundisha shule ya kule Muola bila hata shida yoyote. Lakini tangu tuhamie huku shule ya kijiji, ukilala, ukiamka, ukienda kazini, shule ya kijiji. Huoni ni mateso hayo mume wangu? Kwa nini usiombe tu uhamisho ili tupate kuhama?
Kufanyaje?
Uhame ili uepuke na haya matatizo.
Wewe unajua serikali au unaisikia tu kwenye bomba? Sasa wewe serikali gani itaka kwa ubali? Sisi tumekuja hapa mwezi umepita. Leo hii niombe uhamisho kisha shuleni hapo yanatokea mausausa. Nani anaweza akakubali?
Sasa wewe uone unateseka lakini.
Hawa hapo hao. Wasusie matembele hayo hao akina Mzee Mohamed.
Wewe hebu tulia, wako walokuja.
Hawa hapo huyo huyo, huyo Mzee Mohamed huyo.
Huyo huyo nani?
Wewe hao.
Wewe nani?
Wafukuze wewe.
Sasa nani ni
Hao wanakuja hao. Wao wachawi hao, wachawi hao. Hao.
wewe mbona mimi sioni kitu?
Sawa hao. Oya.
Hebu kaa kwa kutulia basi. Mbona hivyo?
Wewe ukutulia wapi hao waone akina Mzee Mohamed hao?
Sasa wako hapa kina Kamevunda.
Hao. Hao.
Kamevunda mume wangu.
Wametoka.
Sasa si mateso lakini ya jamani.
Mimi naenda ndani.
Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao. Oh. Mbinu na jitihada zishafanyika ili tatizo liweze kuondoka, ila ndo kwanza linaongezeka.
Niambie ndugu yangu.
Ah, fresh tu sasa hizi.
Ah, safi.
Okay, sawa. Naona umetulia mzee.
Naona tupo.
Unajua nimetoka kule darasani form 3.
Ndio.
Nimekuta watoto wametulia ila mwalimu Kamevunda sikumuona. Na nimejaribu sana kuingia ofisini, madarasa mengine hayupo. Sijajua yuko wapi wakati huu ni muda ni wa kwake wa kuendesha kipindi.
Ah, Kamevunda mimi nimemwacha nyuma hapo. Ila Kamevunda akaniambia kwamba yeye hajisikii vizuri. Kwa hiyo sasa mimi nikaachana naye pale ndio nilikuwa nataka nipandishe class.
Ah, sasa usije ukawa umemvutisha manake nakujua wewe jinsi ulivyo hapa shuleni.
Ehe.
Manake umekuwa mharibifu, yani wa ovyo. Vijana sasa hivi wanasema ni mtu wa ovyo. Sasa usije ukawa ovyo ukamharibu bwana.
Hamna. Hamna. Siwezi kumuingiza Kamevunda nilipokuwa mimi.
Basi hamna shida. Na kuhusu zile fomu za form 4 nimejaribu kuzipitia pitia, zote zimekamilika, zipo sawa, nimeziacha katika ofisi ya mwalimu mkuu pale.
Ndio. Basi sawa, mimi ngoja nikazipitie pitie. Alafu baadaye inabidi tuonane. Kuna kitu nataka tuzungumze kidogo.
Ah, basi poa, ila angalia bwana, usije ukamharibu ule kichwa kile, hamna kitu, yani kichwa kule, yani kichwa maji kabisa, tunamjua yule.
Unajua mwenyewe. Ah, mimi naelewa. Ah, siwezi. Hamna, siwezi kufanya hivyo.
Sawa. Basi poa, mimi ngoja kwanza nikamcheki kama yupo huko nyuma au vipi.
Ila mwaka huu umetoboa sana ndugu yangu.
Kwa nini?
Yaani naona mpunga unaenda hivi.
Kipi kilicho nikakuleta hapa mzee?
Kilichonileta mimi hapo, nimekuja kudai haki zangu. Wewe huelewi, ni lazima uelewe kwa hilo.
Haki zako chivipi unazozungumza hapa? Sisi tupo shuleni tunafundisha watoto. Wewe kila siku unakuja unajisimamisha unaondoka. Sasa hivi unasema kwamba unataka haki yako. Haki gani wewe uliokawa nayo shuleni hapa?
Umeona eneo hilo hoteli ni la kwangu mimi, serikali imenidhulumu, kwa hiyo ni lazima nidai haki yangu.
Hivi wewe mzee kweli unajielewa? Hivi serikali eneo lote lilivyokawa kubwa ili kote huku mpaka kule kunimiwa kuni mashamba. Watu wameshajenga shule hapa, sio leo chitambo kalakala. Leo hii wewe unasema unakuja hapa shuleni unasema kwamba eneo lote la shule umedhulumiwa, wamekudhulumu serikali, ni eneo la kwako wewe. Mzee unajielewa kweli?
Kawasimamie wenzako. Sawa? Zile topic nilikupatia ile pale, naona kaongoze wenzako wasimamie. Mimi sasa hivi na kikao. Nikishatoka kwenye kikao kule nitakuja nitaendelea. Sawa? Nakuamini sana. Najua zina charge.
Nenda kawasimamie wenzako zile pale topiki zote na pale nikuachia sasa hivi. Mimi nikitoka nani ofisini na kikao cha na walimu pale ndani, nitakuja moja kwa moja tutaendelea na zile topiki zingine.
Sawa mwalimu. Ila sasa mwalimu, na ile kazi ya jana.
Ile kazi nimewacha jana nitakuja kujumlisha pale pale. Sawa, mimi sitachelewa, namaliza tu kikao nakuja naendelea. Nisaidie kwa hilo.
Sawa mwalimu, nikuelewa.
Sawa, mimi nakuja sasa hivi.
Ah, sawa.
Ehe.
Mimi ninajielewa na ndio maana nasema hapa nafuata haki yangu. Serikali imenidhulumu.
Sasa kama unataka haki, si ungeenda mahakamani huko kwenye serikali za mitaani huko. Wewe unakuja shuleni hapa unatusumbua sisi walimu. Haya, mimi na haki yako wapi na wapi? Which is which? Hebu toka bwana.
Sasa nakwambiaje? Wewe huwezi ukanitisha mimi kwa lolote. Ila mimi nikipata haki yangu mimi sina matatizo.
Wewe mzee, labda mimi nikueleze, mnielewa, nikupe story book news usije ukakielewa. Mimi mpaka kuja kufundisha hii shule ya Senga, mnielewa, huko Ifakala huko sijui Ifakala huko, mimi nimetoka mbali sana. Mimi nimetoka Tunduru huko, ni Muyao OG original kusini Tunduru huko. Nimesomesha shule chibao mpaka wakaja kunileta huku Mang'ula hapa. Kwa hiyo nina uelewa wa kutosha. Kwa hiyo mimi wewe usinitishie. Halafu mimi ninajielewa. Mimi chitofu changu kilicho nkatupwa wewe ukielewi. Wewe sio kuja leo kunitishia mimi. Kisha kukwambia utoke shuleni hapa, sisi tunafundisha wanafunzi.
Nakwambiaje? Wewe huwezi ukanitisha mimi, mimi ni Mgindo. Na kwetu sisi uchawi ndio tunapika. Na kama unataka kuona utaona vizuri zaidi.
Wewe nenda, wewe usinitishie mimi ngindo ngindo. Nyinyi kazi yenu kupita kuna ni kupanda panda kuni mawese huko. Yote hiyo hela hamna ziki. Kuona hasara kwenda kununua mafuta, kupanda panda kuni madude yale kuteleza teleza mpate mafuta. Unanitishia mimi?
Ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji. Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga.
Kweli kwa kuwaje huko?
Leo mimi nilikuwa ofisini, kuna muda huyu ndugu yangu alikuwa form 3 anafundisha. Ila baada ya muda nikakuta wanafunzi ghafla wamekuja. Wakaniambia mwalimu kule Kamevunda amedondoka darasani. Inabidi mimi nikimbie kwenda kuangalia tukio. Nilipofika kule, nilimkuta hali mbaya sana ndugu yangu. Yaani jicho limemtoka hilo. Nikaona haya mazito. Ndio maana nikaamua kukupigia simu wewe shemeji ili ufike tuweze kumpeleka. Kwa hiyo ulipofika ndo ukaiona ile hali, ndo maana tukamchukua huyu tukampeleka hospitalini. Ila nashukuru Mungu sasa hivi naona kama anaendelea vizuri hivi.
Yaani shemeji, na hata sijui niseme nini. Yaani huyu bwana nilizungumza naye sana kuhusu swala la kuhama, lakini huyu bwana mbishi, kwa sababu tumekaa huko, amefundisha huko Muola, hayakuwepo mambo kama haya na hakuwa matatizo kama haya, lakini tangu tuhamie hapa, yani shule ya kijiji imekuwa gumzo kila siku, kila itwapo leo shule ya kijiji. Yaani hata sielewi shemeji.
Yaani wewe usichokijua labda mimi nikueleze. Serikali ndio kubwa kuliko hata mtu. Serikali kubwa kuliko hata mwalimu. Mimi nielewe. Kwa hiyo mimi siwezi kuforce serikali wamekupangia bwana nenda kafundisha sehemu fulani. Mimi ni wakatalie, mimi nani? Matatizo siku zote hayakimbiliki. Umenielewa? Mimi mwenyewe sio kusema nimetaka. Mimi kipindi nipo mbele pale nilikuwa ninafundisha. Sasa ghafla naona kama watu wamejitokeza, wametisha. Wanasema kamata, kamata huyo. Kamata tumuingize vidole ndani mdomoni huyo. Chukueni miti msokomezeni mdomoni. Wamekuja wengi. Mmoja akaninasa kwanza kibao hapa papo nikanitamani. Sasa ile namwangalia na nitazamisha, mwingine amekuja kuniingiza mimi magogo mdomoni. Mimi kweli akanisokomeza gogo mdomoni papo. Nikasema leo wamenichokoza bei. Sijakaa ghafla ni kizunguzungu. Nimezunguluka, nimezunguluka, nimezunguluka. Nikaenda kichwa hicho kujibamiza ukutani papo. Kama marehemu Steven hivi. Ghafla ninajikuta ninaenda tu mpaka chini. Ndio nimezinduka, ndio ile pale hospitali ndio mnanileta nyumbani hapa. Yaani kilicho nkawepo kwamba siku zote inzi kufia kwenye kidonda sio kupenda.
Serikali hizi zinakupeleka popote pale unakokataka. Huwezi kuwakatalia kwa sababu tunatafuta riziki. Yaani bora basi nifie shuleni kwenye kazi yangu, siku ya msiba watu wajae. Kwa sababu kuna misiba mingine mtu anakufa hata mwenyekiti wa mtaa ajue kama kuna msiba. Sasa msiba kama hauna hadhi. Sasa bora wanizibue huko kwa nani shuleni huko nipo kwenye kazi yangu. Siku ya msiba watu wanajaa hapa wanapika pika hapa, msiba upo ndani, mnakula safi, mnaenda kunizika.
Yaani ndio hivyo shemeji. Na mkazi wa huyu bwana ndo kama hivyo ulivyo. Hahitaji hata kuhama. Yaani hata sielewi nifanyeje.
Kuhusu hilo shemeji, wewe ondoa shaka, kwa sababu hata mimi nilivyokuwa nafundisha kule Msalise hayo mambo sijawahi kuyaona, ila nilipofika katika shule ya kijiji chetu hiki majanga mazito, ila wamemchokoza Bea wenyewe wanasema tutapambana hivyo hivyo, si ndio ndugu yangu?
Hayo wamenichokoza bea. Yaani hapa sawa sawa kama tembo hajawahi kushika ujauzito afu ndo kapata ujauzito. Sasa wewe umekwenda kuwachokoza watoto wake we watakuwa kama tembo wa Msalise huko. Watakukimbizana. Hey.
Ila sasa shemeji, kwa sababu sasa hivi naona ndugu yangu anaendelea vizuri, umeona eh? Ila mimi nikuage, niwahi kwanza na mimi huko shuleni.
Haya sawa, karibu.
Aya, nashukuru bwana ndugu.
Waambie watoto wa form 3 kesho wanibebe mahindi matatu matatu, niliwaeleza akina Amina wale. Nataka nichome kesho.
Hamna shida.
Haya karibu.
Umesikia? Nimekucheka namna. Umesikia? Huyo namuona huyo. Shuleni kwetu sisi katika orodha lilikawa pale. Katika walimu mrefu huyo hapo yupo. Mwalimu mrefu huyo wewe.
Na katika walimu wafupi na wewe ndo namba moja pale shule.
Wewe pika pika.
Ubishi tu uliokujaa.
Pika chakula tu.